Unadhani wewe kama shabiki mkubwa, maanake achana na tuzungumzie mtu mwingine labda ameibuka tu ameupenda mpira juzi, miongoni mwa mashabiki maarufu sana Tanzania ni wewe Kisugu, na hilo halipingiki, liko wazi. Kwa nini kumekuwa na hili wimbi la mashabiki wanasema wao wanaitazama ile taarifa ya barua kwenye peji ya Simba iliyotolewa tarehe 12 kuhusu dabi iliyokuwa ichezwe tarehe 15? Wengi wameng'ang'ania hiyo, mashabiki wa Simba.
Mtazamo wa mtu Rashid lazima uheshimu. Kuna muda mwingine mitazamo ya mtu lazima uheshimu. Aidha kuchukua, kutokuchukua. Hiyo inabaki kuwa kwako wewe mwenyewe. Lakini binafsi mimi kama Kisugu nitaendelea kuheshimu sana mashabiki wa Simba kwa sababu ni mashabiki bora sana. Na nitaendelea kuheshimu mitazamo yao kwa sababu ni watu makini, ni watu ambao weledi sana Rashid. Kwa hiyo yote kwa yote Rashid, Simba kwa sababu ya weledi tunasikiliza management ya Simba itakavyosema. Ahmed jana mlikuwa naye. Ahmed amesema taarifa itafanyaje? Itatolewa. Rashid, ulichotaka kwamba mimi nifungiwe na klabu ya Simba ili nionekane si mtiifu, kwamba Ahmed atakachosema nikapingane naye, mimi siwezi.
Mimi sina nia hiyo.
Weledi wangu ni kumsikiliza msemaji wangu Ahmed Ally.
Mimi sina nia hiyo. Mimi nilichokuwa nazungumzia ile barua ya kwenye peji ya Simba ambayo mashabiki ndio wameng'ang'ania kwamba ile ndio lilikuwa tamko la mwisho la club.
Sawa, ni mitazamo yao Rashid, mimi sipingi. Kwani baada ya kutoka ile barua kuelekea mchezo wa dabi ambao unaahirishwa tarehe 15, kuna tamko lingine Simba ameshazungumza kupitia kwenye peji za Simba?
Hapana, kwa kweli hatujaona.
Tusubiri Ahmed Ally atakuja atatamka.
Sasa watu wajiuliza kwamba sasa kwa nini Kisugu usimamie hapo kwamba hakuna tamko ambalo limewekwa kwenye peji wakati tayari bodi ilikwishaamua kwamba mchezo wa tarehe 25.
Sawa, bodi imeamua. Kwani bodi mara ngapi inaamua mchezo?
Mchezo mara ya kwanza ulipangwa Machi 8,
Baadaye
Machi 15, Juni 15 ya kesho kutwa.
baadaye baadaye wache endelee kupanga. Lakini mimi kwa sababu mweredi nasikiliza management ya Simba. Nyekundu nyekundu, nyeupe nyeupe.
Yaani una maana kwamba tutarajie huenda na hii ya Juni 25 yenyewe ikaota mbawa.
Sijasema hicho. Nimesema tunamsikiliza Ahmed, mmoja wa wasemaji bora kabisa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati au bara la Afrika kwa ujumla.
Sawa, tukiachana hicho kipengele, miongoni mwa vitu ambavyo vimewavutia watu wengi sana hasa sisi kwenye kizazi chetu, unakuta watu wanakuita kijana wa 2000 kwamba huyafahamu mengi, inabidi tuwasikilize watu wazima. Afisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda amesema siku ya tarehe 25 Jumatano, bingwa atakayepatikana kwenye ule mchezo ndio bingwa wa ligi ya Tanzania kwa siku hiyo, na kombe litakabidhiwa kiwanjani. Kwa kumbukumbu zako, mara ya mwisho kufanyika hili tukio au litakuwa ni kwa mara ya kwanza kwenye ardhi ya Tanzania timu kucheza mechi siku hiyo na anayeibuka mshindi wa pointi 3 ndio anakabidhiwa na kombe kutokana na pointi zilivyo kwenye msimamo wa ligi?
Ya, mimi nafikiri imeshatokea sana. Labda sijui Simba na Yanga kukutana, I'm fine, siwezi kujua. Lakini naamini imeshatokea sana kwenye ligi mbalimbali duniani hata Tanzania. Na afisa habari wa bodi ya ligi yuko sawa. Bingwa anapatikana kwa mambo mawili tu. Aidha ligi kuisha au moja kwa na pointi nyingi zaidi ambavyo mtu mwingine hawezi kufanyaje? Hawezi kufika. Kwa hiyo kama kasema hivi, mpeni hongera. Ameongea jambo jema, jambo la kikanuni.
Boimanda,
Yes, apongezwe.
kwamba atakayeibuka na pointi 3 ndiye bingwa na anakabidhiwa kombe.
Yes. Yes, yuko sawa.
Sasa namna ambavyo unatazama kwamba lile joto, tunasema zile nini, shauku, ile shauku
Rashidi, pointi tatu hazipatikani kwa kucheza tu. Kuna muda pointi tatu, kuna namna ambavyo kanuni kupatikana pia. Na ndio maana Dar es Salaam Young Africans kabla hawajacheza dabi ya tarehe 8 walikwenda kasi kudai nini?
pointi 3, pointi 3.
Walicheza.
Hapana,
Kwa hiyo tunakubaliana kuna muda mwingine mtu anaweza kupata pointi tatu kabla mchezo hajafanyaje.
haujachezwa.
Mbona sauti iko chini ya Rashidi?
Anasema kabla mchezo haujachezwa.
Kwa hiyo Boimanda yuko sawa. Mimi nampongeza, msemaji mzuri kabisa wa bodi ya ligi.
Kwamba atakayeibuka na ushindi siku hiyo anakabidhiwa na kombe.
Yes. Atakayepata pointi tatu. Sosi si ushindi, sosi ni pointi tatu. Maana yake atakayepata pointi tatu ataongezea pointi zilizokuwa nazo, zitakwenda kutawazwa kuwa nani?
Kwa bingwa. Na pointi 3 zinapatikana kwa namna mbili. Aidha timu kucheza ikapata matokeo unapata pointi 3, au moja kuto kufika uwanjani, iko kanuni pia kupata pointi 3.
Kuna bwana hapa anakutazama, maana maongezi yako yamemvutia, kuna vitu anavisikiliza na anatikisa kichwa. Sasa mbona kama unatupa wakati mgumu, hata mimi mwenyewe sikuelewi. Kisugu unamaanisha nini?
Nimekuuliza, Yanga walikwenda kasi au kwenda kasi?
Kasi walikwenda
Moja madai yao walikuwa wanadai nini?
pointi 3
Kwa hiyo kumbe unaweza kupata pointi 3 kabla mchezo hujafanyaje?
kabla hujacheza.
Yes.
Sasa maana mchezo wa dabi si lazima uchezwe Benjamin Mkapa, si tayari maandalizi?
Sawa, ushasema Rashidi, nani akupinge? Na ushasema lazima. Nani anakupinga Rashidi?
Sawa basi ngoja nitoe hiyo lazima, lakini kwa mujibu wa bodi ya ligi, mchezo unachezwa siku ya Jumatano tarehe 25.
Sawa? Nani mwenye mamlaka ya kuipinga bodi ya ligi? Mchezo si Jumatano? Leo Juma ngapi? Basi inshallah jambo jema. Kumbe Rashidi tabu unaipata nini aliyakosha jua mchezo Jumatano? Na bodi ya ligi mchezo umetangaza lini?
Mchezo tarehe ilitolewa siku zimepita kidogo kidogo nyuma hapo kidogo.
Rashidi, nazungumza mimi na wewe, mchezo umetangazwa lini wa dabi?
Juni 25.
Imeshapita au bado?
Juni 25 bado.
Kwani mbona mnahoji mechi mnacheza mchezi? Mnahoji ya nini?
Yaani mimi maana yangu ni kwamba lile vibe wazungu wanaita vibe.
Wewe njoo utaliona vibe. Uwanja Benjamin Mkapa.
Vibe la atakayekuwa bingwa anakabidhiwa kombe.
Njoo uwanja Benjamin Mkapa. Utajua nani akabidhiwa kombe. Njoo. Njoo Benjamin Mkapa. Njoo.
Bwana, lakini kuna sehemu nimesoma pia, kutokana na muda wetu tunaelekea mwishoni. Kuna sehemu nimesoma pia kwenye peji wakati Ally Kamwe anatoa taarifa kwamba Yanga wanaonekana ni waungwana sana, watu waungwana mno, kwamba aliyekata tiketi Machi 8 njoo nayo hiyo tiketi, lakini pia hata kama umepoteza wewe njoo. Nimesoma pale kwenye maoni ya watu kwenye SMS zile, kwenye ujumbe ama kwenye comment, tunasema watu wanasema Yanga watu waungwana sana. Maana yake hata mashabiki wa Simba pia walikata tiketi tena wengi. Kwa hiyo kama umeshaipoteza, Yanga wameamua bwana wewe njoo tu hivyo hivyo. Tutajua cha kufanya.
No comment.
Kwamba kama maana Yanga watu waungwana sana bwana Kisugu.
No comment. No comment.
Bwana umemtaja hapa ndugu yako, ni ndugu yako huyu bwana Haji, kama miongoni mwa watu ambao nimekuwa namsoma namna ambavyo amekuwa anaizungumza football kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wanapigiwa chapuo na yeye anadhani anastahili ni Pacome Zouzoua kuwa MVP ama mchezaji bora wa ligi NBC Tanzania bara msimu wa 24-25.
Yes, ni maoni yake ambayo kila mmoja nimesema anaheshimu maoni ya mwenziwe. Lakini waliokabidhiwa kwenda kuchagua MVP wao ndio wana taratibu na kanuni na sheria kujua namna ambavyo MVP anapatikanaje. Lakini kiuasilia duniani kote wanaona kuna muda mwingine namba zinampelekea mtu kuwa mchezaji bora wa mechi. Kuna muda mwingine namba zinampelekea kuwa mtu mchezaji bora wa ligi NBC. Huwa nimesema na nitaendelea kusema, nazi ya Ivory Coast haiwezi kugeuka kuwa chungwa Tanzania. Ukiona nazi ya Ivory Coast basi jua Tanzania nayo itakuwa nazi vile vile. MVP wa Ivory Coast wa mwaka jana ligi iliyoisha ndio atakuwa MVP mwaka huu kwenye ligi ya NBC. Haji kama anasema, mwache endelee kusema. Haji kama anafanya propaganda, mwache endelee kuenda kufanya propaganda. Lakini nendeni mkamhoji waandishi kwa takwimu zipi? Football ni mchezo ambao unaendana sambamba na namba. Kuna watu wanaangalia assist, kuna watu wanaangalia namna ya kufunga, kuna watu wanaangalia namna ambavyo umesaidia timu yako vipi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Leo unapokwenda kumzungumzia Jean Charles Ahoua, amesaidia timu yake kwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika, ni mashindano makubwa. Lakini leo unapozungumzia Jean Charles Ahoua, ndio mchezaji ametoa assist nyingi kuliko mchezaji mwingine kwenye ligi ya NBC. Jean Charles Ahoua unakwenda kuzungumzia ndio mfungaji mpaka sasa hivi anayeongoza kwa na magoli 16 kwenye ligi ya MVP. Kwa hiyo kama anasema mwache aseme. Ni maoni yake. Lakini waliopewa mamlaka na madaraka watakwenda kufanya maamuzi.
Kwa hiyo wanaozungumza na kuchambua kwamba Pacome anastahili, na wewe unaona ni sawa sawa.
Ni mawazo yao.
Mimi nikasema sasa nipate mtazamo wako kwamba
Nasema ni mawazo yao.
mimi nikasema kwa upande wako kama mtu wa mpira kwamba Pacome ni kweli anastahili kama inavyotajwa.
Nimeshasema MVP anastahili kuwa Jean Charles Ahoua. Yes.
Kwa kila kitu, yani kila kitu unacho, data, takwimu nini au mapenzi.
Data, takwimu sahihi. Yes. Inauma kidogo eh?
Hapana, mimi nakusikiliza vizuri Kisugu.
Mimi naamini kwenye takwimu Jean Charles Ahoua anastahili kuwa MVP wa ligi yetu ya NBC.
Bwana Kisugu, wewe ni miongoni mwa mashabiki, wakati tunamaliza hapa, wewe ni miongoni mwa mashabiki kama ambavyo nimesema, mashabiki maarufu. Likitajwa jina la Kisugu mtu anaweza kaona kawaida mtaani, lakini mpaka huko wizarani linajulikana. Kisugu, hiki kinachoendelea ndani ya Simba, hem tuambie, tuibie siri na wasiojua labda wapate kidogo. Tunasikia kuna bundi amekwisha tua kwenye mitaa ya Msimbazi na inatajwa kwamba kinachoendelea kuna fukuto la chini kwa chini. We unafahamu vipi labda?
Mimi naamini ni propaganda ambazo wanazitengeneza maadui wa Simba. Washaona kwamba Simba inakwenda kwenye usajili sasa hivi na umeona ubora wa Simba, wakiona namna ambavyo wachezaji wachache wakiongezewa Simba inakwenda kuwa bora zaidi. Kwa hiyo wao maadui wanatumia technical mbinu ambazo wao wanaamini kwamba wanaweza kuizofisha Simba Sports. Lakini Simba ipo na itaendelea kuwepo. Na niwaombe sana mashabiki wa Simba kupitia ninyi Kajenjere TV, tuwe wamoja, tusimame kwenye slogan ya Simba nguvu moja, ili kuona namna ambavyo tunawapa nafasi kubwa viongozi ya kwenda kufanya maamuzi katika kipindi ambacho ndio kipindi muhimu cha kwenda kuitengeneza Simba ambayo mwakani tuione Simba inakwenda kushiriki katika mashindano na inakwenda kufika fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Tunakwenda katika kipindi kigumu. Tunakwenda katika kipindi ambacho kwenda kuitengeneza Simba, tunakwenda katika kipindi ambacho tunakwenda kuibomoa Simba Sports. Tunapokwenda katika kipindi kigumu maana yake nini? Tunapokwenda kwenye umoja na mshikamano, tutakapokwenda kufanya registration ya uhakika, tukapata wachezaji wenye quality ambao watakuja kuongeza nguvu na hawa ambao waliomo, tutaiona Simba mwakani kwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Wako maadui hawapendi hiari kuiona. Watakuja na propaganda yako mengi yatazungumzwa, lakini hakuna mwana Simba asiyejua ubora wa mwekezaji wa klabu ya Simba. Hakuna mwana Simba asiyejua ubora wa mwenyekiti ya bodi ya klabu ya Simba. Naamini amefanya kazi kubwa na ataendelea kufanya kazi ukiachilia udhamini wake au uwekezaji katika klabu ya Simba, lakini ni moja mtu ambaye mwenye mapenzi makubwa na klabu ya Simba.
Na umemtaja hapo boss Mohamed Dewji. Ni dhahiri kiukweli kwa mtu tu mwenye akili timamu huwezi kusimama ukambeza, kwa sababu kile anachokitoa sidhani kama kuna mtu anaweza kukitoa hata nusu kwa kile anachokitoa. Kwa hiyo ni kongole. Lakini kwenye hilo pia ambalo tunalizungumza hapo la kumpa kongole Mohamed Dewji, watu wanasema lisemwalo lipo bwana Kisugu, na kama halipo basi laja. Waswahili wana usemi wao,
Rashidi,
manake huenda ni kweli lipo hili.
ukiona mwanadamu duniani anapendwa na watu wote ana matatizo.
Hilo ni sahihi, yupo kweli.
Kwa ni mambo ya kawaida tu.
Sawa. Sasa kwa kumalizia Kisugu, kuelekea mchezo wa dabi, ni mchezo ambao ni mgumu, lakini ugumu wake ni kwamba mchezo ndio unamuamua bingwa wa ligi. Lakini tukiachana hilo, shabiki anatajwa kama mchezaji wa 12 kwenye timu yake. Ukiacha wale 11 wanaingia kiwanjani, shabiki anatajwa kama mchezaji wa 12 kwenye kuitoa support. Wadau watu wanaulizana kwamba kwa hiki ambacho mashabiki wa Simba unaona wengine wanataka mechi iwepo, wengine wanaongea hadharani kwamba nisingetamani kabisa kuiona idabi inachezwa, wengine wanasema timu isipelekwe uwanjani.
Rashidi, hayo ni mawazo ya watu. Huwezi ukamwingia mtu kwenye kichwa chake.
Sasa si timu itakosa support Kisugu tarehe
Rashidi, Simba ameshawahi kucheza katika uwanja Benjamin Mkapa bila shabiki hata mmoja na wakashinda goli 2 dhidi ya Waarabu.
bila shabiki hata mmoja?
Yes.
Mechi ipi hiyo tukumbushe?
Ya shirikisho barani Afrika.
Dhidi ya nani?
Simba tumecheza juzi tu hapa na wale wa Morocco. Kati ya Morocco au Algeria. Tumecheza shehe. Tulikaa pale katika uwanja nani wa Mwembe Yanga tunashangilia kwenye TV. Watu wanafanya yao juzi tu. Umesahau? Ukuwepo Mwembe Yanga.
Sawa bwana. Sasa
Nashukuru sana mwandishi.
we waite bwana Waite bwana mashabiki bwana Kisugu.
Nashukuru sana. Nawapongeza sana mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo wameonyesha.
Ngoja rudi kidogo tumalize.
Nimesema hivi, nawapongeza sana mashabiki wa Simba. Wameonyesha mapenzi makubwa kwa Simba Sports. Tuendelee kuipenda timu yetu na tuendelee kuisupport timu yetu. Asante sana.
Kuelekea.